Kuna aina kubwa mbili za roho. Kuna roho wa Mungu afu na kuna roho wa shetani. Ukiona mtu anakuwa ni mwizi, ni roho ya wizi kutoka kwa shetani inakuwa imemuingia, anakuwa mwizi. Ukiona mtu ana roho ya kukimbia dhambi, ana roho wa Mungu, roho wa utakatifu amemwingia. Kwa matokeo mengi ya watu wa vitu wanavyovifanya ni aina ya roho zilizowaingia au ni aina ya roho ambazo zinawacontrol. Ezekiel anasema, na nikamsikia Bwana akiongea, na ghafla roho wa Bwana akaingia ndani yangu, akaniruhusu nitabiri kwa watu wake, akaruhusu nitangaze vitu vyema kwa watu wake, kwa sababu roho imeniingia. Kuna watu wanasikiliza miziki ya dunia. Anakuambia huu muziki una ubaya gani? Huu muziki ni wa namna gani? Tunachokataa watu kusikiliza miziki ni kwa sababu ile miziki ina roho. Ina roho nyuma yake, ambayo roho inakuchochea wewe kwenda kukifanya kile ambacho kinaimbwa. Kuna miziki mingi utakuta leo hii inazungumzia habari za mapenzi, na unakuta vijana wetu wanaangalia na roho zinawasukuma kwenye uzinifu. Kwa sababu gani? Anasema na nikaisikia na nikamsikia na roho ikaniingia. Unachokisikiliza kita control maisha yako. Unachokisikiliza na kukiona kitaamua maisha yako yawe ni ya namna gani, au roho ya namna gani itende kazi ndani yako. Ukimsikia Mungu sana, roho wa Mungu atakaa ndani yako, na roho wa Mungu akikaa ndani yako atakupelekea kuyafanya yale yote ambayo ni mema na mazuri.